Salamu guys, one James Opande and Marion Naipei are central figures in a major viral scandal in Kenya involving the unauthorized release of an explicit video. Marion Naipei accused James Opande, identifying as a US based medic, of recording and circulating an intimate video of her without her consent. I think James Opande has started the year 2026 in a very terrible way, because this viral video is going to affect his life, career-wise and relationship-wise. Because one thing for people are forgetting is, first, James Opande, he's a health practitioner in the United States. That is a country where laws are different and people view things differently. Don't forget, that is a country whereby if you're a public official, somebody just allege you're having an affair, it's just enough for you to resign. And if you're in a private sector, you get fired. So things are not going to be the same for him. And another thing also, is where people divorce just for sneezing or maybe eating badly for things that don't make sense. Maybe his partner wanted to divorce him and he was just waiting for an opportunity to present itself, and voila, here it is. So 2026, oh, he's going to learn things the hard way when he gets back in the United States. But this is what Kenyans has to say about the viral James Opande and Marion Naipei explicit video.
So there's this guy by the name of James Opande. So James is a nurse in the US. He came home and I don't understand why are Samabani still here? I thought Samabani wote washarudi ng'ambo. All Samabani are back to their country. But yeye bado amebaki hapa. Ndio ujue sometimes shetani akimake appointment na wewe, atadeal na wewe in the most unexpected way possible. James Opande amekuja Kenya kujienjoy, kujivinjari like any other summer bunny. But all the summer bunny have gone back to US. They've gone back to work. Ni January 15th. 15th of January, 16th of January, time imeenda. Watu wamerudi wera. But James Opande has remained in the country. Amepeleka watu out, ako na girl babe, ako na baby, ako na mrembo msupa. Ameacha bibi majuu, akaokota msupa, akasema wacha nikuonyeshe dola, green papers, Kuja nikuchafue. So in the hits ya kujibamba, kujifurahisha, akarecord mrembo. But let me tell you, men who record ladies, what is the problem? Why will you feel the need to record anyone in your intimate moments? Why can't you just put your camera down? There's some times, there's some moments. Me, by the way, I think nitadate mtu mwenye anatumia mulika mwizi. Kama uko na simu ya touch screen, siwezi kudate. Because what is the problem? Why are people recording other people? So huyu Opande akafeel the need to record this young girl. Akamuinua nguo, akaoneshana vitu zake. Akaoneshana matunda penye. Sasa now people are protesting. Wameenda paka kwa ofisi yake where he is working in the US. They are reporting to the bosses that he's a pedophile. Anyway, the lady is old enough. She's above 18. But sasa angalia vile shetani ameamua kumharibia maisha. Chances are very high he will be banned from going back to the US. Atabaki hapa na sisi. Because of a small moment, huh? A small pleasure moment. By the pray too much, huwezi jua nini itaruin maisha yako. Yeye alifanya kijokingly, it was a joke, but you can see the men wenye wamekaa naye kwa meza how uncomfortable they were. Ya hiyo kipindi ilikuwa inaendelea, walikuwa very uncomfortable. Lakini unaweza sema hawa baba pia walikuwa wananunuliwa pombe ya bure. That's why hawangeongea, walikuwa tu wamekaa wamenyamaza. They feel like hiding, they cannot hide kwa sababu ya pombe ya bure. But now sasa jamaa anaweza kuwa amemwaga unga, atabaki na sisi Kenya. Samabani will not be samabaning anymore. Atabaki huku Kenya, Aungue na sisi, ateseke na sisi na economy yetu mbaya. Shauri yake.
Sijui kama umeona hiyo video ya huyu jamaa Samabani. Alienda 254 na ako na bibi, akachukua demu akaenda club. Dem ako huko kajenzi tu hivi, yeye na kamera yake huyu Samabani na pete kwa mkono, akachukua dem nguo akamuinua, akatuonyesha matako, akatuonyesha huko hivyo, anamchukua anamtoa mpaka matiti nje mbele ya watu, bwana ya mtu, because ilikuwa kwa simu yake, kumaanisha yeye ndiye amesambaza hii video. A whole Samabani. Mimi kuna vitu I don't condone, watu kupigia makazi za watu wafutwe nini nini, but guess what imemfanyikia hivyo hivyo. Shame on you. Jamaa anaitwa George Opande ama kitu kama hiyo. Mkienda mtatafuta hiyo video muone. Yes, dem ako na makosa kukubali first of all because ya njaa. Njaa ya dollars inatuma unakubali upigwe video hata kama umelewa. Kuna kitu inafaa kwa kichwa yako wewe kama msichana ujiambie, siwezi pigwa video zingine mbele ya watu. Unainuliwa nguo hivi, yes, sikatai, maGen Z mlikataa suruali na mmesema hiyo kampuni tangu kama ya kamisi, sawa, but why would you accept mtu akuinue nguo akuonyeshe aonyeshe nini sehemu zako za siri, na we mpiga video kusambaza video? Shame on you, shame on you. Ah, hiyo video imenikasirisha sana. Aki Samabani na njaa, hata we msichana jiheshimu. Hey.
Guys, naongelesha wanaume. Vile ungependa mtu arespect dada yako, vile ungependa mtu arespect mama yako, tuheshimu dada za watu wengine. Nimeona hii video, jamaa amepeleka msichana kwa mahali wamelewa, the lady is drunk, she's intoxicated. Alafu wewe unaanza kumfungua fungua nguo ukirecord na hajavaa hata suruale. Eh? Umemfungua huku mbele una record, mara umemfungua huku nyuma kwa rasa, mara unavuta rinda watu waone nyonyo. And she's pleading with you, stop. She's intoxicated, she's drunk, hata hajijui. Why can't we protect? Sawa, umeenda na kitu yako pale unalewa, why don't you protect her? Eh? Wewe ndio wa kwanza sasa unamfungua fungua nguo kurecord, alafu unapostia Wakenya wanaangalia. Kwa nini siku hizi wanaume wa Kenya tunapenda kuwa shame dada zetu hivi? Eh? Hata mazee vitu zingine tufikirie bana. Tufikirie, imagine that's your sister ana trend nini, mwanamume akimchukua video akiwa huo anamfungua fungua nguo. That is so wrong bana. Let us protect these ladies. Eh?
Mimi najaribu kuimagine James Opande hakuwaga anafikiria ati action moja inaweza kuwa na ripple effect ingine mbaya sana. Watu wangu ni aje? The Kenyan American home hapa hivi mazena. Kudharau watu si fiti by the way. It will never end well. Ukidharau watu, unaona mtu ni mnyonge just because unamcontrol na do, unaweza mfanyia anything unataka. Juu mimi na imagine juu amesema hapo ati mtu alihack simu yake. Mtu alihack simu yake akatuma video. Ati sasa anaakuziwa, anabuliwa kwa mistake hakufanya. You guy, my guy. Tunaelewa. Boy alichukua ka video, najua pengine alituma ka WhatsApp group kama boys wake. Na kuna boys hapo mmoja mtu wangu amekuwa akitaka kumwangusha. Huyu ndio boys alikuja akasambaza hizo clips na nini. So guy, saa ingine impunity ni mbaya. Yaani unaona tu unaweza utatreat watu hivyo na ubaki tu uko sawa. Madem amejam. Madem amejam ndio hiyo story ameripotiwa. Alafu boychild ni CNA. CNA ni watu wa panguza haga, panguza haga. Unapanguza haga na wewe sasa unajua hiyo license mtu wangu sijui hiyo license haiwezi bakisha. Juu pale CNA ni watu wa kupanguza raha, kupanguza haga na wewe ndio hapa unaonyeshana haga za wenyewe. Guy. So hapo mtu wangu wako ka job ka healthcare mtu wangu kameenda hivyo. Kameenda hivyo. Alafu mtu uko Kenya.
Bado hata hujaingia, uko na green card mtu wangu, na bado hata hujaingia Amerika. Eh? Hey. Na watu nasikia wameripoti mpaka kwa embassy. Wakaripoti sijui kwa huko immigration mtu wangu. Hey. Na hii time ya Trump. Buda. Time ya Trump alafu wapate kitu kaa hiyo. Na uko na green card. We. Hey. Ni noma. Juu sasa unajua, hey, alafu alikuwa samabani. Unajua ukiendaga home unaendaga una spend dough. Hey, ndio ukirudi kwanza we ni CNA uchape maidhaa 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 urudishe hiyo do. Lakini sasa hata akirudi hakuna wera. Auchapi masaa mtu wangu na umesota. Uli live large pale mtaa. Umerudi kama umesota kama church mouse mtu wangu. Hey, mama sijui itakuaje. Mama sijui atakutupa nje ama muta work it out. Ni noma mtu wangu. Kudharau watu, achana kudharau watu bana. Vitu zingine nasemaga, zile vitu mnafanyia huko, mbakishie tu huko. Juu hatukuwa na nyinyi. Hatukuwa na nyinyi. Kama ni mautamu, endeni mkule mautamu na zibaki na nyinyi wawili. Sisi hatutaki kujua. Sisi tukijua hapo ndo ngori inaingilia. Hapo ndo ngori sasa iliingilia mtu wangu. So chunga sana kudharau watu. Kudharau watu, unaona ati mtu ni mnyonge, hakuna kitu anaweza kukufanya. We! Buda, inaitwa one action inaweza kuwa na ripple effect ingine mwenda sana.
I've come across of a young Kenya lady akiinuliwa nguo na mbaba wake wa kutoka US in a very local club. Kuangalia zile vitu zilikuwa kwa hiyo club, it is evident ni ka club local tu. I want to condemn that act from that old man. Shame on you. Huyu msichana anaweza kuwa ni age ya watoto wako ama even younger. Doing that to her is very shameful. But I want to address girls. Nimewaddress na nitarudia tena. Anytime that you want free beer from men, trust you me, they are going to take advantage of you. I'm speaking this with a lot of pain kwa sababu mimi nimekuwa nikiongelesha wasichana, lakini kuna wasichana hawasikii. You get out of your house ukuwa umevaa uchi, because hiyo ni kama uchi, and then you go to display yourself in front of a man, anakushika nguo, anakuinulia mbele, unacheka ni kama kuna kitu mzuri anakufanyia. Anaanza kukutoa matiti, you're still smiling. Anakuinulia matako yote inabaki nje, you're still smiling. I know you are going to come and say justice for baby girl, and what I can tell you is tutaimbanga hizi justice na hatutawahi zipata. So it's up to you to draw boundaries. It's up to you to protect yourself. Wewe ungeenda kama hujavaa hivyo ama ungekosa kuenda at all, because there is nothing that this guy is helping you with. In fact, nilisikia akimwambia ati songa kando, bibi yangu akituona na wewe ataleta shida. He is a married man who does not respect you. Hebu jiuliza kama angeinua bibi yake nguo hivyo kwa public. This guy does not respect this lady at all. Na anamwambia hadharani, "I do not value you, I value my wife." And even the wife anamdisrespect, because if you loved your wife, haungekuwa kwa club na this kind of a lady. So wasichana tujipende. My sisters in campus, my sisters, my Gen Zs, acha tujifunze kusema no. Hii mwaka nimesema tuseme no. Hii mwaka acha tu yani tuitishe respect yetu from men by force. There is no man that is going to respect you when you give them room to disrespect you. There is no man. You cannot be laughing at a man mwenye anakutoa nguo kwa public. You cannot do that. You cannot be following a man because of free beer. You cannot do that. It's so shameful. I'm so disappointed. Hayo tu kwa sasa.